Habari za michezo. Timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars walitarajiwa kuwasili nchini alfajiri leo wakitokea Uturuki walikokwenda kupiga kambi ya wiki moja kujinoa tayari kwa mtanange wake wa kufuzu kwa michuano ya kombe la mataifa dhidi ya Nigeria, mechi itakayofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania Celestine Mwesigwa amesema kikosi hicho chini ya kocha Charles Boniface Mkwasa kitawasili nchini majira ya saa 10 alfajiri na kitaanza mazoezi ya mwisho mwisho kabla ya kuivaa Nigeria. Wakati huo huo, katibu mkuu Mwesigwa tayari amesema wachezaji Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu wamekwisha wasili, huku Mrisho Ngassa wa Free State Stars akitarajia kuingia nchini leo kwa ajili ya kujiunga na kikosi hicho.
Kama tumeshawasema chama cha mpira cha Nigeria, lakini labda kwa sababu moja au nyingine wanajua wao hawajatoa taarifa, ingawa si kitu kizuri, wakati mwingine kinaweza kaathiri mapokezi na kadhalika, lakini hawafungwi sana katika siku zilizobaki, hawafungwi sana kwa kutaarifu, lakini vile vile na sisi hatufungwi sana kuwapa mapokezi yanayostahili kama hawajatoa taarifa kwa wakati.
Kuhusiana na suala la kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kuliomba shirikisho hilo kutowatoza viingilio mashabiki wa soka nchini, Mwesigwa amesema mechi hiyo iko chini ya chama cha soka cha Afrika, hivyo kutakuwa na utaratibu mzuri utakaoambatana na gharama nafuu katika viingilio kwenye mchezo huo.
Tunataka watazamaji wetu waingie. Tutaweka viwango ambavyo nadhani tutavitangaza baadaye leo. Tutaweka viwango ambavyo si vya kuwaumiza watu, lakini tutaweka viwango ambavyo mtu anaona kwamba hii sio ya kwamba lazima kila kitu kina gharama zake. Kwa hiyo bado watu wanatakiwa kulipia kiingilio, lakini vile vile sheria za FIFA na CAF haziruhusu kutangaza kwamba leo mechi watu wataingia bure. Watakwambia bora utoze hata shilingi moja moja, na lazima tiketi itoke.
Kuhusu kushindwa kuondoka kwa kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kwenda Congo Brazzaville, Celestine amesema kuwa timu hiyo imeshindwa kusafiri na haijulikani itaondoka lini kutokana na kile alichokisema kuwa ni kutokamilika kwa baadhi ya maandalizi ya safari hiyo. Aidha, Mwesigwa amesema kuwa timu hiyo kwa sasa inahitaji vifaa mbalimbali ili kuweza kukamilisha safari ya kikosi hicho na wenye wachezaji 18.
Na tulitarajia usiku wa jana timu iliondoka hapa kwenda Congo Brazzaville. Bahati mbaya mipango haikuweza kukamilika na bado hatujapata tentative time kwamba muda gani au wakati gani kwa maana ya tiketi zao na mambo mengine itakuwa tayari. Tunaambiwa kwamba michezo mingine tayari wamewasili kule Congo.
Twiga Stars inatarajia kurusha karate yake ya kwanza Septemba 6 mwaka huu itakapocheza na Ivory Coast kabla ya kucheza mechi yake ya pili Septemba 9 dhidi ya Nigeria. Ezekiel Mambopo, Dar es Salaam.